Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao. Asanteni sana kwa kuclick video hii, na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza keki ya limao, keki ya limao, keki ya limao, keki inaitwa lemon cake. Karibuni sana, keki laini, keki nzuri, keki tamu. Karibuni sana. Kama huja subscribe, naomba usubscribe. Kama ni returning subscriber, nashukuru sana. Naomba muangalie video hii mpaka mwisho, mlike, mshare na mcomment. Asanteni sana and let's get straight into the video. Tutaanza kabisa kwa kuchukua limao letu na tutaanza kulisaga kwenye kidude cha carrot kwa kutumia ule upande mwembamba. Tunasaga ili kupata hiyo nani ya nje ambayo inaitwa ni lemon zest. Kwa hiyo kama una lemon la njano unaweza ukatumia, kama una green pia unatumia, lakini hakikisha unakwangua kwa juu tu ili usiingize huo weupe katika hiyo zest. Hiyo nyeupe ni chungu kabisa. Kwa hiyo unakwangua kwa juu tu kidogo ili tuweze kupata hiyo lemon zest. Kwa hiyo nitatumia malimao mawili kukwangua ili nipate lemon zest. Wapendwa, vitu vyote ambavyo tunahitaji, mahitaji yote nitaweka katika description down below ili uweze kuiangalia kabla hujaanza kuandaa keki yako na uhakikishe kwamba unavyo. Kwa mahitaji yote nitaweka kwenye description hapo chini, utabonyeza hicho kama kiaro kufungua description, utaona mahitaji yote ambayo yanahitajika katika kutengeneza keki hii. Kwa hiyo nilitumia lemons mbili ili kupata hiyo zest. Hiyo zest ni kama kijiko kimoja kikubwa. Baada ya kupata zest yangu sasa nitachukua sukari kikombe nusu, kikombe nusu, nusu kikombe sukari brown sugar, lakini kama unatumia white sugar naomba utumie kikombe kimoja. Kwa hiyo nitaanza kuchanganya hii zest pamoja na sukari ili kuinfuse zile flavor za kwenye zest ziingie katika sukari. Kwa hiyo nitachanganya kidogo, nitachanganya kidogo. Baada ya hapo nitaanza kuweka mayai yangu, yai moja moja, nina mayai mawili. Kwa hiyo nitaweka yai moja, nitachanganya, afu nitaweka yai la pili, nitachanganya. Haya mayai naomba yawe katika room temperature. Kama unaweka mayai yako kwenye friji, naomba umeyatoa kama masaa mawili au lisaa moja kabla ili yaweze kuwa katika room temperature. Kwa baada ya hapo sasa nitatumia ile whisk kwa ajili ya kuchanganya. Nitachanganya ile yai langu vizuri, kisha nitapasua lingine nitachanganya. Kutengeneza kwa hii keki hakuhitaji kuwa na mashine yoyote, ndio maana nimeonyesha pia unaweza ukatumia tu whisk kuchanganya. Hauhitaji kuwa na mashine yoyote. Baada ya hapo nitaweka Blue Band nusu kikombe, au kama una bata ni vizuri kutumia bata. Mimi nilikuwa sina bata, kwa hiyo nikatumia Blue Band. Blue Band ni sawa, japokuwa Blue Band, narudia na narudia tena, Blue Band sio bata. Blue Band ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa mfano wa bata, lakini Blue Band sio bata. Bata inatoka kwenye maziwa na Blue Band haitoki kwenye maziwa. Kwa hiyo kama una bata ni vizuri sana kuitumia bata yako, ila kama hauna bata unaweza ukatumia Blue Band. Unaikoroga vizuri, unachanganya vizuri kabisa hapo kama unavyoona mimi nilivyofanya, nimewhisk vizuri kabisa ili iweze kuchanganyika pamoja na yai na sukari ambayo tayari vilikuwa vimeshatangulia. Baada ya hapo sasa utachukua chujio lako kubwa kama hivyo unavyoona nimeweka la kwangu, kisha utachukua unga wako kikombe kimoja na nusu. Tafadhali naombeni mnunue hizi measuring cups, ni nzuri sana kuwa nazo nyumbani kama utakuwa unapenda kubake, kwa sababu ukiwa una bake lazima uwe una vipimo, hauwezi ukabake tu bila kupima. Kwa hiyo nitaweka chumvi kijiko kidogo kimoja. Baada ya hapo nitaweka baking powder kijiko, baking soda wapendwa, baking soda kijiko kimoja kidogo. Kuna tofauti kati ya baking powder na baking soda. Baking powder ni haiwi strong kama baking soda. Baking soda ni twice baking powder, yani ina strong mara mbili, ni strong mara mbili ya baking powder. Kwa hiyo baking soda, ukitumia baking powder unatumia vijiko viwili vidogo, na ukitumia baking soda ni kijiko kimoja. Though napenda sana kutumia baking soda kushinda baking powder kwa sababu watu wengi hawaitumii baking powder. Kwa hiyo baada ya hapo nitachekecha kama unavyoona ili unga wangu uwe mlaini na usiingie na mabonge bonge. Baada ya hapo nitaanza kuchanganya sana hiyo whisk, nitachanganya kidogo. Kisha nitachukua maziwa yangu nusu kikombe. Maziwa nusu kikombe nitamimina.
Nikisha mimina nitaendelea kuchanganya. Nitachanganya tu vizuri, nitachanganya vizuri. Na maziwa haya hakikisheni yako katika room temperature. Na ukiwa unaandaa keki, ukishaeka unga wako kila kitu, usipende kuikoroga sana, usije ukai overmix. Kwa hiyo nitaichanganya tu mpaka pale nitakapoona imeshalainika na kila kitu kimeingia katika, vimechanganyika kwa pamoja vizuri. Baada ya hapo nitaweka mafuta ya kula ambayo ni mimi natumia sunflower. Kwa hiyo nitaweka mafuta kikombe nusu. Nitaweka mafuta kikombe nusu, kisha nitachanganya vizuri. Baada ya kuweka mafuta sasa nitachukua lile limao langu nililolizest, nitakata, nitakamua, nitapata vijiko viwili vikubwa, nitachanganya kwenye mixture yetu ya keki. Kumbukeni hii inaitwa lemon cake, kwa hiyo lazima iwe na flavor za lemon. Kwa hiyo nitaweka vijiko vyangu viwili, usiweke vingi tafadhali wapendwa, utaharibu keki yako. Vijiko viwili vinatosha. Baada ya hapo nitaenda kuweka katika, nitaimimina katika chombo changu ambacho ninabikia. Mimi nina hii baking paper, kama unayo ni vizuri pia kuitumia, inauzwa supermarket, inategemea na unaponunua. Mimi nanunua kwa 7,000 mpaka 9,000, inategemea. Lakini kama hauna, unaweza ukachukua chombo chako cha kubekia ukakipaka Blue Band, kisha ukamiminia unga, ukahakikisha unga umeenda kila mahali, alafu ukakunguta unga uliobaki. Baada hapo nitamimina sasa ile mixture yangu yote katika baking tray yangu, kisha nitaitikisa ili kusawazisha. Na wakati ambapo nilikuwa naandaa hii keki yangu, nilikuwa nimeshawasha oven yangu, nime preheat kwa 180 degrees. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitaienda kuweka katika oven yangu na nitaibeki kwa muda wa dakika 30. Muda wa dakika 30 inakuwa iko tayari kwa 180 degrees. Baada ya dakika 30 keki yangu imeshakuwa tayari, na utajuaje kama keki yako iko tayari? Unachukua toothpick unaingiza katika keki yako, ikitoka haina kitu, iko safi, inamaanisha kwamba keki yako imeshaiva. Kwa hiyo nitaitoa keki yangu kwenye hii baking dish yake, kisha nitaweka katika tray ili iweze kupoa kwa muda wa dakika 30. Alafu nitaanza kutengeneza ile frosting ya juu. Kwa ajili ya kutengeneza frosting yangu ya juu, nitachukua kwanza kibakuli changu, nitaweka na kichujio kisafi, nitaweka icing sugar vijiko viwili. Nitaweka icing sugar vijiko viwili, kisha nitaichekecha ili kuangalia kwamba nisiingize mabuje. Baada ya hapo nitaweka ile lemon moja iliyobakia sawa sawa na kijiko kimoja kikubwa. Nitaweka ile lemon ambayo nitahakikisha kwamba haitaingiza na vile vimbegu. Baada ya hapo nitaikoroga vizuri na frosting yangu ya juu itakuwa iko tayari. Baada ya hapo sasa nitachukua keki yangu itakuwa imeshapoa na frosting yangu iko tayari, nitaimiminia vizuri kwa juu, alafu keki yangu itakuwa iko tayari. Kama unapenda kuweka icing sugar kwa juu ni vizuri, kama haupendi pia ni sawa, unaweza ukala keki yako kabla hujawekea hii icing sugar, sio lazima kabisa. Kama mnavyoona keki imetoka vizuri, keki ni laini, keki ni tamu, ina flavor kabisa ya lemon. Nashukuru kama umeangalia video mpaka at this point, naomba ushare video iweze kufika mbali zaidi na iweze kuonwa na watu wengi zaidi ili tuweze kukuza zaidi channel yetu. Na kama hujasubscribe na umeangalia hii video mpaka sasa hivi unasubiria nini? Please subscribe, join into our family. Kuna recipe nyingi nyingi nzuri zaidi nitapenda kushare na nyinyi, na kama kuna kitu nataka ni share na nyinyi, naomba mniambie ili niweze kuwatengenezea hiyo video. Keki ni nzuri, keki ni laini, ni tamu sana sana sana. See you next time. Bye bye.